Ni Ijumaa nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Namungo FC ya wakomalia Raja Casablanca kwao wakiwa pungufu wafungwa 1-0, bao la penati, Shamte atolewa kwa kadi nyekundu. Simba Sports Club wachekelea sare ya usiku. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. THT waingia makubaliano na Tasuba sasa kutoa huduma kama zamani. Na habari nyingine kubwa katika gazeti nasema masharti magumu kambini Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti Uhuru Vijijini Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema rada ya Al Ahly yatua kwa Luis Miquissone. 1-0 ushindi iliyopata Simba dhidi ya Al Ahly ambapo Miquissone aliwaua Waarabu. Prisons ya tamba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Hii ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na washiriki wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ile ya makundi, wakiwania kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika. Tobias Kifaru ashangazwa Mtibwa Sugar. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema meneja wa Metacha Yanga wamaliza bifu. Asema nimekutana na uongozi wa Yanga, tumezungumza kwa kirefu, tumemaliza kila kitu kimeisha, na mchezaji akitoka timu ya taifa anarejea kwenye timu yake, amesema Jemedari Saidi ambaye ni meneja wa mchezaji huyo. Namungo FC matumaini kibao. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema tulikosa ubunifu, asema Gomes, ni katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambao uliisha kwa sare ya goli 1-1. Asha Baraka kurejesha hadhi ya dansi. Mwakinyo kuzipiga na Mzimbabwe. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Yanga yamrejesha kocha wa viungo. KMC yainyuka Ruvu. Namungo yaikamia Pyramids. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema sare ya muongezea mzuka Gomes ahamishia nguvu kimataifa, penati ya Mugalu yasababisha kifo. Mvumbuzi wa kanda za kaseti afariki. Na habari nyingine nasema Morocco wasema tunarudi kujipanga nyumbani. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasema bado tuko vitani. Kocha afunguka Prisons imewapunguza kasi. Shabiki afariki na mtumbo. Yanga yajitabiria mambo mazuri. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Prisons yaibua mjadala Simba. Penati kadi zaipa akili Namungo FC. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mukoko amwaga mboga Yanga Sports Club, afunguka kila kitu, ataja mastaa viongozi, Mwambusi apewa nondo. Katika gazeti hili hapo kuna top 5 ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakifuatana na Simba Sports Club, Azam FC nafasi ya tatu, Biashara United nafasi ya 4 na Ruvu Shooting wakishika nafasi ya 5 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Kipa Prisons huyo Yanga. Na habari nyingine nasema Simba yapata dawa mabao ya faulo. Premier League leo Ijumaa, Newcastle versus Aston Villa saa 5 kamili usiku St James ndio uwanja wa mchezo huo utakapopigiwa.
Katika gazeti hili hapa kuna bao la mnamo dakika ya 56 la Salum Kimenya wa Tanzania Prisons akifunga kwa faulo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao waliacha gap katika ukuta wao na yeye kupenyesha mpira hapo hapo na kuiandikia Tanzania Prisons goli la kuongoza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema anabebwa. Wacheza kamari wasema Haaland ni Man City tu. Varane kutibua dili la Mbappe Anfield. Na gazeti Championi Ijumaa leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yampigia simu kocha mpya. Atakiwa kuwahi Simba da. Atakiwa kuiwahi Simba Dar es Salaam. Habari nyingine nasema rasmi Simba yamalizana na jembe la AS Vita, ni yule aliyewasumbua Kinshasa. Gomes asema hesabu za kuwaua Mereki zimetimia, kisa penati acharuka Simba. Kumbe Kaze bado yupo da. Anasubiri nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha AS Vita asema nipo tayari kutua Yanga. Basi gazeti hili la Championi Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.